Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kuwa upate taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa Richsports. La kama ni mara kabisa ongea Richsports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama kengele kwa chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa tuende kazi. Leo tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Azamfc katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni Azamfc dhidi ya Simba kwa sababu Azam wametumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwa kama uwanja wao wa nyumbani. Ilhali uwanja wao nyumbani zaidi kabisa ni uwanja uliopo Chamazi Mbagala jijini Dar es Salaam. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale kuhakikisha kwamba leo wametafuta ushindi wa mapema mapema. Kumbuka ni goli moja ambapo mnyama leo amejaribu kuangushwa kileleni na kushuka mpaka hatua ya pili. Msimamo wa ligi of course, kama sijakosea, wa kwanza itakuwa ni klabu ya Yanga, lakini pia wa pili itakuwa ni klabu ya Azam, lakini pia klabu ya tatu ni klabu ya Simba Sports Club. Mambo ni mazuba, mambo ni makubwa kuliko katika mitandao ya kijamii na watu wametamani kujua labda issue imekaje, labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Hajimanara ataongea kipi ambacho atakisifia katika hatua ya kuhakikisha kwamba issue inapatikana katika uharaka mkubwa na katika engo zote mbili. Kumbuka msemaji wa klabu nzima ya Yanga amezidi sana kupiga mwingi katika swala zima la issue zake anazoziongea katika mikutano yote anayoongea, basi ni kitu ambacho kipo on fact, lakini pia kinatokea katika hatua kwamba kutafuta magoli haya ya mapema mapema. Kumbuka watani hawa wanazungumza Simba Sports Club, utani wao mkubwa umezidi kuzidi kutaradadi. Kumbuka watani wao ni jina lao kubwa inaitwa Makolo. Sasa mambo yanazidi kuhappen na wengi wametamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga ameongea nini kuhusu swala zima la kuwatukana hawa Simba, kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa Azamfc dhidi ya Simba ameshakwisha kutamatisha mechi ambapo imeanza saa 1 kamili, kipindi cha dakika 45 cha kwanza, kipindi cha dakika 45 cha pili kilishakwisha kutamatika, ambapo mechi ni kati ya Azamfc wana 1, lakini pia Simba Sports Club wana goli 0. Swala hili limezua gumzo na limetook over like never before katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kujua labda issue imekaje katika hatua hapa na mambo yanazidi ku happen sasa Manara kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa makubwa. Bwana msemaji wa klabu nzima Yanga hapa namzungumzia Hajimanara aka Bugatti amezidi kuwatusi sana klabu ya Simba ambayo imezaliwa mwaka 1936 ambapo imezidi ku happen this time around. Amesema kwamba Simba watabakia kuwa makoro tu, watazidi kuwa chini katika kiwango chao cha uchini na kocha wao anavaa jinsi moja. Hapa namzungumzia kocha mkuu, namzungumzia kocha Mswahili, kocha Juma Mgunda. Ndivyo ambavyo Simba wameshakwisha kufungwa na ni dharau kubwa, lakini pia wamezalilika vya kutosha kwa sababu wenyewe wanajiita mabingwa wa Ulaya. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima Yanga ametoa povu lake kupita katika mitandao ya kijamii na amezidi kuwa happen this time around kuhusu masuala mazima ya kusema kwamba Simba watabakia kwa makolo na watu kuwa hata kidogo. Kweli Simba ni makolo. Hiyo ni according to msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Hajimanara. Ndivyo ambavyo wamekwisha kuombea timu ya Azamfc kufunga, lakini pia ndivyo ambavyo leo wamefunga na kuonekana wazi kwamba katika safu zote wamebana kilivyo. Kumbuka hata kocha wao mpya amezidi kuwafundisha kwa weledi mkubwa Na kuleta ushindi huu umekuwa mkubwa, na hata leo Bakhresa basi ataonyesha maneno yake 32 nje na kuonyesha wazi kwamba basi performance imekuwa kubwa katika upande wa Simba, katika safu za upande wa goalkeeper, upande wa mabeki, upande wa mbele, lakini pia upande wa viungo. Basi katika safu zote zimekaa sawa sawa kuhakikisha kwamba wametafuta magoli ya mapema mapema. Bwana, wewe kama shabiki yangu na cheka katika upande wa comment, tazamo gani katika swala lililoongea msemaji wa klabu nzima Yanga? Je, limekuchoma au halijakuchoma? Nicheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector, kisha kwamba umesubscribe kwa wengi kupata habari zaidi zenye ukweli takribani 100%. Usiniache bwana, hii ni Richsports.